Tume ipo katika hatua ya kupokea rufaa kutoka majimboni kwa ajili ya wagombea ubunge na kutoka katika kata mbalimbali kwa ajili ya wagombea udiwani. Rufaa hizi zinatokana na baadhi ya wagombea ubunge na udiwani kutoridhika na maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi. Hadi hivi sasa tume imepokea jumla ya rufaa zipatazo 557 ambazo itaanza kuzifanyia kazi leo na itajitahidi kuzitolea uamuzi mapema kwa kadri itakavyokuwa inawezekana. Ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka masharti ya wajibu wa kila mtu kufuata na kutii katiba na sheria za Jamhuri ya Muungano. Vivyo hivyo, ibara hiyo imeainisha haki ya kila mtu kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kwa madhumuni ya kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Kwa msingi huo, malalamiko ya ukiukwaji wa masharti ya sheria ya taifa ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa ni pamoja na kanuni zilizotungwa chini ya sheria hizo, yanapaswa kushughulikiwa kwa mujibu na kwa kufuata taratibu zilizowekwa. Nitumie fursa hii kuwapongeza wagombea wa vyama vya siasa mbalimbali ambao wamedai haki zao kwa kufuata taratibu za kisheria na za kikanuni katika kuweka pingamizi mbalimbali na hatimaye kukata rufaa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume, kama nilivyosema awali, itazishughulikia rufaa hizo kwa kuzingatia sheria, kanuni na utaratibu tuliojiwekea. Kwa ujumla, sheria za uchaguzi na kanuni zake zimeweka masharti, taratibu na hatua za kuchukua panapokuwa na malalamiko ama ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi. Aidha, sheria hizo zimeainisha mamlaka za kushughulikia malalamiko husika. Taratibu hizo zimebainishwa katika hatua mbalimbali za uchaguzi, kuanzia uteuzi wa wagombea hadi kutangaza matokeo ya uchaguzi. Hivyo, ni wajibu wa wagombea na vyama vyao vya siasa kujua haki zao, mamlaka husika na hatua za kuchukua pale ambapo hawajaridhika na jambo katika kipindi chote cha uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Tume pia kwa namna ya kipekee inavipongeza vyama vya siasa na wagombea ambao tayari wameanza kampeni za uchaguzi na wanaendelea nazo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tume inaendelea kuvikumbusha vyama vya siasa na wagombea kufanya kampeni za kistaarabu na zinazozingatia maadili ya uchaguzi. Maadili hayo wahusika wake wakuu ni serikali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyama vya siasa na wagombea. Katika uchaguzi wa mwaka huu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu, tume haitarajii kuona vyama vya siasa vikilalamika kuhusu ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi badala ya kuchukua hatua stahiki za kisheria kwenye mamlaka husika. Hatua hizo ni pamoja na kuzitumia kamati za maadili Ambazo zimepewa mamlaka ya kushughulikia malalamiko yanayohusu na kugusa ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi, hususan katika kipindi cha kampeni. Kamati za maadili tayari zimeundwa kuanzia ngazi ya kata kwa uchaguzi wa madiwani, ngazi ya jimbo kwa uchaguzi wa bunge na ngazi ya taifa kwa ajili ya uchaguzi wa rais na makamu wa rais. Vile vile kuna kamati ya rufaa kwa wale ambao hawataridhika na maamuzi ya kamati nyingine. Kamati hizo zimepewa uwezo wa kuyashughulikia malalamiko ya ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi. Aidha, mlalamikaji asiporidhika na maamuzi ya kamati katika ngazi husika ataweza kukata rufaa. Ikumbukwe kuwa wajumbe wa kamati hizo walio wengi ni wawakilishi kutoka kila chama cha siasa kilichosimamisha mgombea katika ngazi husika. Hivyo ni muhimu kwa wadau wa uchaguzi, vikiwemo vyama vya siasa, wagombea wa nafasi mbalimbali na wananchi kwa ujumla, kutambua kwamba wakati huu ambapo tume inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, utekelezaji wa sheria nyingine za nchi haujasimama. Hivyo kila mwananchi anashauriwa kujihadhari na maneno au vitendo ambavyo vinatishia amani na utulivu wa nchi kwa kisingizio cha uchaguzi.